إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وإياكم من النار. عباد الله، أوصيكم كما أوصي نفسي أولا بتقوى الله عز وجل. Enyi waja wa Allah, nakuhusieni kama ninavyohusia nafsi yangu kwanza kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Tumcheni Allah bifi'li alma'murat wa tarki almanhiyat. Tumche Allah kwa kufanya yale aliyoamrisha na kuacha yale aliyotukataza. Enyi waja wa Allah, mwanadamu siku zote yeye ni mkosaji. Tuna makosa mengi sana mbele ya Mola wetu, lakini kwa bahati kubwa Allah subhanahu wa ta'ala ametuwekea njia, akatuwekea sababu za kufuta na kuondoshewa makosa yetu, jambo ambalo mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala walikuwa wakiwalingania nyumati zao, wakiwahimiza nyumati zao kuhakikisha ya kwamba wanatenda na kutekeleza yale ambayo yatapelekea Allah subhanahu wa ta'ala kuwafutia makosa yao, na si mengine isipokuwa ni kukithirisha istighfar. Ulimi wako uwe ni laini kwa kuleta istighfar, muda wote uwe wewe ni mwenye kuleta istighfar. Nabiyullahi Nuhu alayhi salatu wassalam, kabla ya Nabii Nuhu, Nabiyullahi Hud alayhi salam alikuwa akiwahimiza watu wake kufanya istighfar, akisema wa ya qaumi istaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi, enyi watu wangu takeni msamaha kwa Mola wenu kisha tubieni kwake. Mkifanya hivyo, yursili samaa alaykum midrara wa yazidkum quwwatan ila quwwatikum wala tatawallaw mujrimin, kwamba mkifanya istighfar mkarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, mkajua kwamba nyinyi mmekosea, mkatubia, mkaleta istighfar, basi Allah jalla waala atawaletea mvua kwa wingi, kadhalika atakuzidishieni nguvu katika nguvu mlizokuwa nazo, kwa maana atawapeni afya na atawaongezea nguvu tele ili muweze kutekeleza ibada Jinsi inavyotakiwa. Anasema wayazidukum quwwatan ila quwwatikum, Allah atakuongezeeni nguvu kwenye nguvu mlizoko nazo. Wala tatawallau mujrimin, wala msiwafanye watu waovu kuwa ndiyo marafiki zenu. Amesema Nabiullahi Nuhu alayhi salatu wassalam akiwanasihi watu wake maneno yanayofanana na haya haya ambayo aliyasema Nabiullahi Hudi alayhi salam. Anasema faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara, niliwaambia watu wangu takeni msamaha Mola wenu, hakika yeye Allah amekuwa ni mwingi wa msamaha, ni mwenye kusamehe makosa. Mkifanya hivyo, yursili samaa alaikum midrara, atawateremshia mvua kwa wingi. Wayumdidkum biamwalin wa banin, atakuzidishieni mali kwa wingi na atakuzidishieni watoto, atakupeni watoto. Wayaj'al lakum jannatin, atakuwekeeni mabustani mazuri mazuri, mashamba yenu yatanawiri. Wayaj'al lakum anhara, na atawekeeni mito ambayo inatiririsha maji kwa ajili ya kunywa na kunywesha mazao yenu pamoja na wanyama wenu. Kutokana na aya hizi ambazo tumezisoma, tumekuta kwamba mabalaa mengi, misukosuko na matatizo mengi, upungufu wa mali, upungufu wa mazao, maradhi na shida mbalimbali zinatokana na watu kuwa na madhambi. Madhambi, kuzidisha madhambi inapelekea Allah subhanahu wa ta'ala anaondoa baraka katika riziki, anaondoa baraka katika mashamba, anaondoa baraka katika mali. Hata ukizipata zinakuwa hazina baraka. Lakini tukileta toba, tukaomba msamaha, tukaacha yale tunayoyafanya kumuudhi Allah subhanahu wa ta'ala, ndipo hapo Allah subhanahu wa ta'ala ataleta baraka kwenye mali zetu, ataleta baraka kwenye watoto, ataleta baraka kwenye mashamba na mengineyo. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, sisi wanadamu ni wenye kuwa na madhambi mengi. Njia ya kufanya ni kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuleta istighfari kwa wingi. Kila mmoja miongoni mwetu ajitizame baina yake na Mola wake, huwa anafanya istighfari kiasi gani na ni kwa namna gani anarudi kwa Mola wake katika kuhakikisha kwamba anajenga uhusiano ulio mzuri baina yake na baina ya Mola wake. Kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, alladhi ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, ambaye yeye ilikuwa amesamehewa madhambi yake yaliyotangulia, wa mataakhara, na yaliyokuja nyuma yalikuwa yameshafutwa. Yeye Mtume sallallahu alayhi wasallam hana dhambi. Alikuwa yastaghfirullaha fil yawmi akthara min 70 marra, yeye analeta istighfari kwa siku zaidi ya mara 70. Huyo ni Mtume sallallahu alayhi wasallam ambaye amesamehewa makosa yake, na mitume hawatendi madhambi, na ikitokea akafanya dhambi, basi inakuwa dhambi hiyo imeshasamehewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Mimi na wewe ambao tumejaza mizigo ya madhambi, twatakiwa tufanyeje? Twatakiwa muda wote tuwe ni watu wenye kuleta istighfar, kuomba msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa mtume alikuwa anafanya hivi, sisi twatakiwa tukithirishe. Qala Abu Hurairah radhiyallahu anhu, sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul, wallahi inni la astaghfirullaha wa atubu ilayhi fil yawmi akthara min 70 marra, rawahu al-Bukhari. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, wallahi, tena anaapa, hakika mimi naomba msamaha kwa Allah na ninatubia kwake kwa siku zaidi ya mara 70. Hapa anatufundisha sisi tulete istighfar, tumuombe Allah msamaha kwa wingi ili kusamehewa makosa yetu. Wa hadha Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhu yaqul, Abdullah ibn Umar anasema, inna kunna lana'uddu li rasulillahi sallallahu alayhi wasallam fil majlis alwahid, hakika sisi tulikuwa tunahesabu kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwenye kikao kimoja.
Kwenye kikao kimoja Mtume sallallahu alayhi wasallam amekaa mi'ata marra min qabla an yaquma, tulikuwa tunahesabu mara 100 kabla hajasimama, akisema maneno haya, rabbi ighfirli wa tub alayya innaka anta tawwabur rahim. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye jilsa moja amekaa, na sio kwamba alikuwa akikariri kariri, bali wamekaa anazungumza na masahaba wake, lakini ndani yake analeta maneno haya, rabbi ighfirli wa tub alayya innaka anta tawwabur rahim. Nini tunafundishwa hapa? Tunafundishwa kwamba twatakiwa tuwe tunaleta istighfar mahala pote tulipo, popote pale unapokuwa, ukiwa huko unazungumza na watu, ukiwa huko umekaa nyumbani, ukiwa huko umejipumzisha, ni wakati wa kuleta istighfar. Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam amekaa katika majlisi moja, watu wanahesabu istighfar na dua anazoomba katika kuomba msamaha zaidi ya mara 100 anamuomba Mtume sallallahu alaihi wasallama. Hii ndio hali ya nabii wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuhusu istighfar baina yake na Mola wake. Sisi tusemeje? Sisi tufanye nini ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa anafanya hivi? Na ndio maana Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam akatufundisha njia ya kurudi kwa Mola wetu, njia ya amani, njia ya kusalimika na adhabu, njia ambayo inayotukinga kutokana na mabalaa, njia ya kutukinga na shari mbalimbali, njia ambayo itatuondolea fitna, njia itakayotuondolea mitihani, njia itakayotuondolea mawazo na kutupa faraja, wayajlibu al-arzaq, njia ambayo italeta riziki. Akasema sallallahu alayhi wasallama, man lazima listighfar, atakayelazimiana na istighfar, mtu atakayedumu na istighfar, jaala Allahu lahu min kulli hammin faraja, Allah atamjalia kwa kila tatizo atakalokuwa nalo, Allah atamwekea faraja ya kutatua hilo tatizo. Wa min kulli dhiqin makhraja, na kwa kila dhiki atakayokuwa nayo Allah atamfanyia utatuzi wa kutatua hiyo dhiki aliyoko nayo. Warazakahu min haithu la yahtasib, na atamruzuku kwa namna asiyoijua. Milango hiyo iko wazi kwetu sisi, ni sisi kuifanyia kazi. Una humumu, mawazo, una dhiki, umebanika, wewe dumu na istighfar, leta istighfar kwa wingi. Allah subhanahu wa ta'ala atakufanyia faraja, atakuondolea matatizo, atakuondolea shida, yale yote yanayokusumbua yataondoshwa kwa sababu wewe unafanya istighfar. Na hii ni kwa sababu yule anayefanya istighfar anapendwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo wewe unakuwa ni katika mawalii wa Allah subhanahu wa ta'ala ambao wanapendwa na Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ya kujua, ya kuona kwamba wewe unayo madhambi na wewe ni mja dhaifu. Kwa hivyo unarudi kwa Mola wako na kumuomba msamaha, ukawa unakiri makosa yako kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anakupenda, anakuondolea shida zako na matatizo yako mbalimbali uliyoko nayo, mashida makubwa yakiwa ni wingi wa madhambi. Istighfar, ndugu zangu, kama tulivyosoma hizi aya hapa, istighfari na faida kubwa. Jaa rajulun yashku ila al-Hasan al-Basri, alikuja mtu kwa Hasan al-Basri analalamika, anamlalamikia ukame, kwamba ukame umezidi. Faqala lahu istaghfirillah. Hasan al-Basri, mwanachuoni mkubwa huyu, akamwambia leta istighfar. Naam. Washaka rajulun akhar, mtu mwingine akaja akamlalamikia alfaqra, ufakiri, umaskini, anamwambia mimi sina mali, nina shida. Akamwambia, faqala lahu istaghfirillah, leta istighfar. Washaka ilaihi akhar jafafa bustani, mwingine akaja akamshtakia na kumlalamikia kwamba shamba lake linakauka, mazao yake yanakauka, jua limekuwa kali. Faqala lahu astaghfirillah, akamwambia muombe msamaha Allah, leta istighfari kwa wingi. Faqalu lah fi dhalika ataka rijalun yashkun, wamekujia watu tofauti. Watu wakamwambia wamekujia watu tofauti tofauti hapa, Wanalalamika malalamiko mbalimbali. Fa amartahum kullahum bilistighfar, wote unawaamrisha walete istighfar, wakati kila mtu amekuja na shida yake tofauti. Faqala ma qultu min indi shay'a, hayo niliyowaambia sijasema kutoka kwangu chochote. Inna Allaha ta'ala yaqulu fi surati Nuh alayhi salam, Allah anasema katika suratu Nuh, nayo ni ile niliyowasomea mwanzo. Anasema Nuhu alisema faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara, niliwaambia watu wangu mtakeni msamaha Mola wenu kwa sababu yeye ni mwingi wa kusamehe. Mkifanya hivyo yursili samaa alaikum midrara. Kwa hiyo wewe ambaye shamba lako limekauka, leta istighfar, yursili samaa alaikum midrara. Wewe ambaye bustani yako imekauka, leta istighfar kwa wingi, yursili samaa alaikum midrara wayumdidkum biamwalin, na ile hasara ambayo unayopata ya mali Allah atakuzidishieni mali tena, wabanina, na watoto, wayaj'al lakum jannatin wayaj'al lakum anhara, atakuwekeeni mito yenye kububujika yenye kuleta maji, maji mazuri yenye baraka na kheri kwenu. Kwa hivyo dumuni katika istighfar. Ndugu zangu Waislamu, kila mmoja anajijua katika nafsi yake kwamba yeye yukoje na Mola wake, na kila binadamu, wanadamu wote ni wakosaji, na mbora wa wakosaji ni yule anayetubia. Turudi kwa Mola wetu, tuombe msamaha kwa Mola wetu. Allah atatusamehe makosa yetu na atatuondolea shida zetu na matatizo yetu tuliyoko nayo. Jaalana Allahu mimman yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kathira. Ayuha almuslimun, enyi Waislamu, swala la istighfar kama nilivyoelezea mwanzo ni jambo ambalo linamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah anapenda waja wake wenye kufanya istighfar. Luqmanul Hakim alikuwa anamuhusia mwanawe, anamwambia ya bunayya awid lisanak, ewe mwanangu uzoeshe ulimi wako kusema Allahumma ighfirli. Zoesha ulimi wako kusema Allahumma ighfirli. Na mimi nawaambia leo kwenye mimbari hii, zoesheni ndimi zenu kusema Allahumma ighfirli. Kila mara uwe unasema Allahumma ighfirli. Naam, Allah nakuomba unisamehe. Fa inna lillahi sa'atin, hakika Allah anayo masaa, yani kuna nyakati ambazo Allah ameweka, la yuraddu fihinna sailan, Allah kuna nyakati ambazo harudishi mtu anayeomba. Kwa hivyo utakutwa wewe katika saa hiyo unasema Allahumma ighfirli, Allah anakuandikia kwamba wewe umesamehewa. Unataka nini tena kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Ukishasamehewa makosa yako, alafu ikawa ndio mwenendo wako mara kwa mara unamwomba Allah, Allahumma ighfirli. Ndugu Waislamu, tuzidishe istighfar. Anasema Hasan al-Basri rahimahullah, la tamallu min al-istighfar, msichoke kuleta istighfar. La tamallu min al-istighfar, msichoke kuleta istighfar. Wa akthiru minhu, kithirisheni sana kuleta istighfar. Fi buyutikum, mkiwa katika majumba yenu mlete istighfar. Wa ala mawaidikum, na mkiwa katika meza zenu mmekaa, meza za kula, meza za mazungumzo, leteni istighfar. Wa fi turuqikum, na mkiwa manjiani leteni istighfar. Wa fi aswaqikum, na mkiwa sokoni, kwenye mabiashara yenu, kwenye masoko kule mnakouza vitu na kununua, leteni istighfar, mlete istighfar. Fa innakum la tadruna mata tanzilu almaghfira, kwa sababu nyinyi hamjui ni wakati gani maghfira yanateremka. Wayaqulu Qatada, anasema Qatada, anasema innal qur'ana Yadullukum ala daikum wa dawaikum, hakika hii Qur'an inakuonesheni maradhi yenu na inakuonesheni dawa yake, dawa yenu ya kutibu hayo maradhi. Qur'ani ambayo tuko nayo inatuonesha maradhi yetu na inatuonesha tiba ya kutibu hayo maradhi. Amma daukum fadhunubukum, ama maradhi yenu ni madhambi yenu, na madhambi ni maradhi, tena maradhi mabaya, maradhi yenye kumwangamiza mtu hapa duniani na kesho akhera. Ni maradhi makubwa sana hayo. Hakuna maradhi makubwa kama vile madhambi. Kwa hivyo maradhi yenu ni madhambi yenu. Wa amma dawaukum falistighfar, ama dawa yenu ya kutibu hayo maradhi ni istighfar. Allah tujalie tuwe ni wenye kudumu katika istighfar, ni wenye kuleta istighfar kwa wingi, ni wenye kumwabudu Allah kama anavyotaka, kama anavyopenda subhanahu wa ta'ala. Tumuombe Allah msamaha, Allah tusamee makosa yetu. Allahumma ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna ala alqawmi alkafirin. Allahumma rabbas samawati as-sab' wa rabbal ardi wa rabbal arsh al-arsh al-azim rabbana wa rabb kulli shay'in faliqil habbi wan nawa munazzil at-taurata wal injil wal Qur'an na'udhu bika min sharri kulli shay'in anta akhidhun binasiyatiha. Allahumma anta al-awwalu falaysa qablaka shay'un wa anta al-akhiru falaysa ba'daka shay'un wa anta adh-dhahiru falaysa fawqaka shay'un wa anta al-batinu falaysa dunaka shay'un. Iqdi 'anna ad-dayna wa aghnina min al-faqri. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kathira wa aqim as-salat.
Hii ni Wajawema Online TV. Hapa ni elimu tu.